Hello everybody, welcome to my channel. Katika video hii tunaenda kuangalia namna gani unavyoweza kukaririsha wanafunzi katika mfumo wa PReM na pia kudownload fomu ya uhakiki au kuhariri wanafunzi. Kabla tujaendelea, nilikuwa naomba uchukue sekunde zako kadhaa kwa ajili ya kusubscribe kwenye channel hii kama bado hujafanya hivyo, na pia kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili waweze kupata video hii. Naam, bila kupoteza muda tuanze kujifunza. Kwa mara kwanza kabisa ukiingia kwenye mfumo wa PReM utakuwa unaonekana kama hivi. Hivyo utabidi uende kwenye button hii hapa kwa ajili ya kupata wanafunzi. Kwa nitagusa hapo, kisha itafunguka option hizi chini. Kwa nitachagua option ya kwanza ambayo ni wanafunzi. Baada ya kuchagua option ya pili, nitaenda option ya kwanza, nitaenda ndani yake kitafunguka option hizi zote. Kwa nitachagua option ya kwanza ambayo ni orodha. Kwa nikichagua orodha inatakiwa niletee majina, ila kwa sababu bado sijachagua darasa ndio maana bado sijaweza kuyapata majina. Kwa hiyo nitaenda hapa kwa ajili ya kuchagua darasa. Tatolea mfano labda darasa la tatu. Kwa baada ya kuwa nimechagua darasa, takwimu zote za wanafunzi zitakuja. Kwa nitachagua labda kwa mfano nataka nimfanyie mfano huyu mwanafunzi hapa wa kwanza. Nitasogeza majina kidogo kwa ajili ya kupata vitendo hapa. Kisha kwenye vitendo kuna hii icon hapa imeonyeshwa kama vile kimshale fulani kimezunguka hivi. Hii ndio icon ambayo ukigusa inayotumika kumrudisha mwanafunzi husika. Kwa kila mwanafunzi ana hiyo icon. Kwa mwanafunzi husika ambaye unataka kumrudisha ndio unagusa icon yake. Kwa mfano nitachukulia mfano huyu mwanafunzi wa kwanza. Tagusa hiyo icon. Baada ya kuwa nimeigusa itafunguka hii form. Kwa hiyo nitabidi nijaze. Kwanza nitaona jina lake hapo juu, jina lake, pia nitaona darasa ambayo nataka kurudia. Kwa mfano hapa tumechagua darasa la tatu kwa sababu yuko la tatu, imenipa option ya kurudia darasa la ngapi? La pili. Kwa hizi zote nitaacha hapa juu kama zilivyo, nitakuja kwenye hii option ya tatu. Nitaweka kiambata ambao barua inayotoa hoja ya kumkaririsha mwanafunzi, aidha ya mzazi au barua ya shule ambayo imeona uwezo wa mwanafunzi ni mdogo, pia ikamwandikia mwanafunzi kwa ajili ya kumkaririsha. Kwa tagusa hii icon hii kitufe hapa kwa ajili ya kuweka hicho kiambata barua ambayo ikiwa kwenye format ya PDF. Kwa nitagusa hapo, itafunguka hii sehemu. Nitachagua kuna kamera, kuna kamera decoder na pia kuna media picker. Kwa nitachagua hii sehemu ya media picker. Baada ya kuwa nimechagua media picker, nitakwenda sasa kuchagua dokumenti barua sehemu ambapo nimeiweka. Kwa mfano nikirudi hapa, kuna faili inaonyesha faili nililopo ni screenshot ambayo ndani ya picha, na pia hii hapa ni device nzima. Kwa hiyo nitaka faili zote nagusa hapa, nitaka faili zote za simu. Kisha nitatafuta PDF moja hapa, mfano let's say nikiingia kwenye download, ngoja nichukulie mfano hii PDF hapa ndio ni barua. Kwa hiyo nitaigusa hiyo moja kwa moja, itakuja itaonekana hapa, na ukiangalia hapa utaona jina la hiyo barua husika. Kwa baada ya hapo nitakuja kwa chini yake hapa nitaandika sababu kwa nini tunamrudisha. Kwa mfano labda mwanafunzi Hamudu Stadi Za KKK hivyo. Kisha baada ya hapo nitagusa hii button ya wasilisha. Hii button ya wasilisha hapa kwa ajili ya kuwasilisha hili ombi langu. Kwa hiyo nikishagusa hii button tu, automatic huyo mwanafunzi anakuwa amerudia, yaani ombi lako linakuwa limetumwa, bado hajarudia, lakini ombi lako linakuwa limetumwa kwa ofisi ya nani? Ya DEO. Kwa ili kuangalia hali ya ombi lako, unakuja tena kwa wanafunzi hapa, unaenda kwenye hoja ya kukariri, hii hapa option namba 3 kwenye tabu ya wanafunzi. Kwa hiyo nitakuja kwenye option namba 3 hapa, hoja ya kukariri. Hapa kama ombi bado halijafanyiwa kazi, utakuta status ya lipo kwa DEO, na kama imefanyiwa kazi utakuta hapa imethibitishwa na DEO. Kwa hiyo kama limeshathibitishwa na DEO tu, moja kwa moja huyo mwanafunzi anakuwa amerudia darasa. Kama bado hajathibitishwa, ina maana utamkuta lipo kwa DEO. Kwa hiyo kama itachukua siku haijafanyiwa kazi, ni vizuri kuwasiliana na ofisi ya DEO ili wafanye kumrudisha mwanafunzi huyo. Kwa hivyo ndo namna ya kumkaririsha mwanafunzi. Sasa tuangalie namna gani unavyoweza uka download hiyo fomu ya uhakiki au kuhariri. Kwa hapa nitagusa tena, nitarudi kwenye orodha. Kwenye orodha kisha kuwa hapa kwa darasa husika, kama unataka kwa mfano darasa la tatu nataka ni download form kwa ajili ya kuhariri, nitagusa hii sehemu ambayo imeandikwa U1. Ukigusa hapa tu automatic hiyo fomu inakwenda kudownload ya darasa hilo. Kwa hiyo nikigusa hapo tasubiri kwa ajili ya download. Ikishakuja kama hivi, tagusa ya maandishi yaliyoandikwa download hapa. Ukigusa hapo tayari document yako inaingia kwenye faili lako la download. Unaweza sasa kuifungua either kuprinti na kwa ajili ya kufanya uhakiki. Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika video hii. Nikuombe tu uchukue muda wako kusubscribe kama hujafanya hivyo, pia kushare kwa wengine. Mpaka kwenye somo lingine, bye bye for now, have a good day.